Imekuwa ni serikali ya kejeli na vijembe. Kwa yeyote atakayeongea makosa yenu ni mwendo wa kejeli, vijembe. Anaongea maumivu kama hivi ninavyoongea. Haya yanayofanya RC wa Mbeya ni mambo serious. Watu wanakataliwa dhamana, wanalala lockup, wanalala rumande kwenye baridi ya Mbeya. Mambo serious. Lakini kama kiongozi wa juu unasema alijunu nufununu, unafikiri hawa chini watafanya nini? Unafikiri akina RCO watapata wapi adabu ya kuheshimu raia? Nyakati za Magufuli watu walikuwa wanashikishwa adabu kwamba raia msiwachezee ovyo ovyo. Wenye vyeo walikuwa wanavitumikia vyeo kwa hofu, kwa matetemeko, lakini sio leo. Leo wenye vyeo wana jeuri ya kuvitumia vyeo kuwatesa, kuwaumiza, kuwanyanyasa watu na kuwafanya kila wanaotaka. Leo vyeo ni nafasi ya kuwa chawa mzuri ambaye utakubaliana na kuunga mkono na kila linalofanywa na kinachoitwa serikali.
Kwa mengine yanayotokea, unamtizama mtu, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa anachokijua duniani ni jogoo tu.
Watu wamesema sana sana, na mimi huwa nakaa kimya, nawasikiliza tu, nawaangalia, nasema maadamu Biblia imeweka bwana, inabidi watu watazame kiaina. Huwezi wewe ukawa unabisha kila kitu, haiwezekani. Kila kitu wewe hutaki, unataka nini? Na hapa niliwahi kusema, kuna mtu huko nyuma alikuwa anasema, hey, sasa huyo anafikiri tutamchagua kwa bodaboda anazowapa watu, kwa bajaji anazowapa watu. Mimi nikauliza, wewe umewahi kutoa hata sindano ya kushonea nguo ikichanika? Sasa kuna watu huku mtaani wana mdomo sana, hajawahi kuagiza hata t-shirt moja ikapita bandarini. Halafu yeye ni ana maneno kama vile hata bandarini pale amefika, hata akajua mizigo inachukua muda gani.
Haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Nizidi kuongelea hali ya mambo ambayo inakuwa inaendelea ndani ya Tanzania na ndani ya serikali hii, ya kwamba serikali hii ya CCM iliyoko sasa ni serikali ambayo haitakuja kubadilika au kuacha ubaya na mabaya wanayofanya. Haitakuja kubadilisha namna zao za utendaji kwa sababu haioni makosa inayoyafanya. Haya inayoyafanya yote inaona kuwa yako sahihi, na ndio maana nimekuwekea hapo nyuma kauli ya rais. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna watu wanaongea hoja juu ya bandari, juu ya Ngorongoro, juu ya watu wa Bagamoyo, lakini rais anachokuja kujibu ni kwamba hao watu hawana malezi ya dini, hao watu hawajalelewa, ni anaongea ni Kiarabu, alijunu fununu, sijajua ni nini, lakini yani kilichoko sasa ni kwamba watu wanaongea hoja, wananchi au wasio kwenye system, wasio kwenye mamlaka wanaongea hoja, walio kwenye mamlaka wanajibu vijembe, wanajibu kauli ambazo zinaonyesha hamkuwa mnafaa kuongea hoja kama hizo. Sasa ikiwa wananchi wanalalamika hoja, mamlaka hazijibu hoja, zinajibu vijembe, ni kuonyesha kwamba Hivyo mlivyolalamika hatuoni kama ni vitu vya kulalamika, yani havikuwa vina mashiko, vina hadhi ya kulalamikiwa. Unakuta wananchi wanalalamika hoja, anatokea spika wa bunge anasema kuna watu wana vimdomo sana, yani kuna watu wana vimdomo sana, lakini mi nawaangalia tu, nawaangalia hata pale bandarini hawajawahi hata, yani unaona ni serikali, ni viongozi ambao wananchi mtalalamika hoja watajibu vijembe, na ni serikali, ni viongozi ambao wananchi mtaongea makosa yanayoonekana, halafu wao watajibu vijembe bila hoja. Kuna maeneo ambayo yana makosa ya wazi. Kwa mfano, mimi nimeongea na nitaendelea kuongea kwamba Mchungaji Mbarikiwa aliongea, alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, sasa hivi ni aliyekuwa amechaguliwa kwa balozi Said Hussein Masoro, alikiri kwa kinywa chake kwamba ameua au amehusika kuua mtoto Mbarikiwa, na alisema hivi kwenye maneno yake kwamba nisingefanya hivyo nisingetosha au ningeonekana sitoshi kwenye nafasi. Rais Samia kuhusu hoja tumelalamika sana sana, lakini mwisho yote haujawahi kutokea kuipinga hii hoja, wala yeye hajawahi kutokea kuipinga hii hoja. Tunaweza kusema kutokana na nafasi yake hajawahi tokea, lakini matokeo yaliyotokea ni kwamba Mchungaji Mbarikiwa alifunguliwa kesi, na sio tu kufunguliwa kesi, amekuwa ni mtu anayesumbuliwa tena na tena na RCO wa Mbeya ambaye ni Andrew Kantimbo. Tumelalamika kuhusu Andrew Kantimbo na hata sasa naongea tena kwamba Andrew Kantimbo ni mtu ambaye ameshanyang'anya simu tatu za Mbarikiwa kwa sasa, na mpaka sasa tayari kuna washirika wawili wa Mbarikiwa wako mahabusu, wako mbaroni. Kosa walilonalo ni kuongea kwamba Mbarikiwa mtoto wake ameuawa, amelalamika, hamjasikia. Lakini tunachokiona ni kwamba hii ni serikali ambayo hakuna hoja yoyote ambayo mtajibu. Yaani nyie, mtu akiongea hoja, kwa mfano hao akina Tundu Lissu, akina Mwabukusi wanaongea hoja, najua ndio hao ambao rais unajibu ni aljununu fununu. Hawana hadhi ya kuongea. Yaani ndio hao. Kama sio hao basi takuwa ni akina Mbarikiwa, takuwa ni akina sisi ambao tunavyoongea hoja, kiongozi wa serikali haji kujibu hoja, anajibu tu ni alijununu fununu. Au waziri, kuna waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, nasikia naye ameongea kwamba kichokonoa chokonoa serikali itawaonyesha kuwa yenyewe ni serikali. Alishawahi kuwepo kwa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, Albert Chalamila akawa anasema wale wote walioongelea vibaya kuhusu bandari na kupotosha jamii wote wako ndani sasa hivi. Kwa hiyo endeleeni tu kuchokonoa chokonoa mambo hapa, tawaonyesha. Sasa yani kinachoonekana ni kwamba watu ambao hatuko kwenye system tukiongea hoja yoyote inakuwa ni aljununu fununu, ni vitoto tu hivi, haviko kwenye system, hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu gani? Mimi naiangalia jeuri ya mtu kama Andrew Kantimbo, ana jeuri kubwa sana kutuumiza, hasa tulio nyuma ya Mbarikiwa. Jeuri yake ni kubwa mno. Kwa mfano hivi leo amemkamata au amemchukua Hezekia Miliashi kwa kosa eti ni producer wa wimbo. Tunasikia kina Nay wa Mitego nyimbo zao zinakuwa zinafungiwa, lakini hatujawahi kusikia producer eti amewekwa rumande. Haya, huyo Sifa Bujuni aliyeimba wimbo hivi, kosa la wimbo wenye maudhui sijui ya uchochezi ndio kosa ambalo halina dhamana.
Au yani, kwa sababu najiuliza sana, huyo RCO anatoa wapi jeuri? Jeuri anakoitoa lazima ni kwa wakubwa ambao na nyie watu mnavyolalamika mnatuita alijunu fununu, ni fungu la watu fulani makafiri. Kwa leo hii tumefika kuwa na nchi, kuwa na serikali ambayo watu wanavyolalamika hawajibiwi kwa hoja, bali wanaweka kwenye kundi la alijunu fununu. Sijajua hicho Kiarabu kwa Kiswahili manake nini, lakini kwa mimi ninavyoona hiyo lugha na hiyo lafuzi imekaa kwa namna fulani ya kejeli au dharau au kuto kujali, kuto kuona ubinadamu wa mtu mwingine, kuto kuona huyu anayelalamika naye ni kama binadamu. Na ndio lugha ambayo hata spika wa bunge anaongea kwamba yani kuna watu mna vimdomo sana, mna vimdomo sana, lakini huenda hata pale bandarini hamjawahi kukanyaga. Mimi nachosema, ikiwa kiongozi mkuu wa serikali kama rais unaweza ukaongea lugha za kejeli kama hizo za aljunu fununu, hivi ni nani huku chini hataweza kuongea lugha za kejeli kama hizo? Ikiwa rais una uwezo wa kupuuza maoni ya watu, unasema ni maoni, ila unachukulia ni aljunu fununu. Ikiwa rais unaweza kupuuza maoni ya watu kama hivyo, ni nani huku chini hatapuuza hayo maoni? Ni nani huku chini atakea? Kwa sababu nyakati za Magufuli watu walikuwa wanatetemeka mbele za raia, kwa sababu Magufuli aliwajengea viongozi wa serikali discipline ya kuheshimu raia. Aliwajengea viongozi wa serikali nidhamu ya kwamba raia ni bosi, utatakiwa umtetemekee. Lakini ikiwa leo hii kiongozi wa juu unaita raia wanaotoa maoni unawaita alijunu nufununu, hiyo inatengeneza mwanya wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji kudhalau kila ambacho kinatendeka kwa wananchi. Ndio maana kuna mfano leo hii Mbarikiwa na kikosi kazi wanapelekwa polisi, RCO wa Mbeya anakataa kutoa mdhamana, anajeuri sababu tayari anajua aliye juu, na yeye anasema alijunu nufununu yuko upande wangu. Anajeuri, ana kiburi, ana uwezo wa kufanya lolote, kana kwamba yeye ni Mungu juu ya vyote. Anajeuri. Watendaji hawatoi barua za dhamana, makosa ambayo yanaweza kudhaminika. Jana dhamana ilikuwepo, ila RCO Mbeya Andrew Kantimbo alikatalia dhamana ya kosa la mtu kuimba wimbo. Kosa, yani hata lingekuwa ni kosa, ameimba wimbo, kosa hilo linadhaminika, wamedhaminiwa kina Nay wa Mitego. Lakini kwa kuwa Andrew Kantimbo yeye ana jeuri ya kutoka juu, ana uwezo kusema hilo ni kosa lisilodhaminika. Lakini pia kwa kuwa ana jeuri, ana uwezo hadi wa kwenda kumkamata producer, wakati yeye sio BASATA, na hata BASATA huwa hawaendi kushughulika na producer. Maajabu ya nchi, maajabu ya mwaka, kuna mtu ana jeuri kubwa anaitwa Andrew Kantimbo. Yeye anayo nguvu zaidi ya BASATA, anayo nguvu ya kwenda kukamata hadi producer, anayo nguvu ya kukatalia dhamana kwa kosa la kuimba wimbo. Sasa ikiwa kiongozi wa juu wa serikali, ikiwa kiongozi wa juu wa nchi unao uwezo wa kuyapuuza maoni ya watu, hakuna mtu huku chini ambaye hatayapuuza. Hakuna, hakuna ambaye hatayapuuza. Mimi niseme serikali hii ni serikali ambayo hamuhitaji kukosolewa, na yeyote atakayewakosoa mnamuita ni alijunu nufununu. Kwa hiyo imekuwa ni serikali ya kejeli na vijembe. Kwa yeyote atakayeongea makosa yenu ni mwendo wa kejeli, vijembe. Anaongea maumivu kama hivi tunavyoongea. Haya yanayofanya RCO wa Mbeya ni mambo serious. Watu wanakataliwa dhamana, wanalala lock up, wanalala rumande kwenye baridi ya Mbeya. Mambo serious. Lakini kama kiongozi wa juu unasema alijunu nufununu, Unafikiri hawa chini watafanya nini? Unafikiri akina Rasio watapata wapi adabu ya kuheshimu raia? Nyakati za Magufuli watu walikuwa wanashikishwa adabu kwamba raia msiwachezee ovyo ovyo. Wenye vyeo walikuwa wanavitumikia vyeo kwa hofu, kwa matetemeko, lakini sio leo. Leo wenye vyeo wana jeuri ya kuvitumia vyeo kuwatesa, kuwaumiza, kuwanyanyasa watu na kuwafanya kila wanaotaka. Leo vyeo ni nafasi ya kuwa chawa mzuri ambaye utakubaliana na kuunga mkono na kila linalofanywa na kinachoitwa serikali. Leo vyeo ni nafasi za kumtesa na kumuumiza kila anaenda kinyume na kinachoitwa serikali. Nasome maandiko kidogo, enyi akina Samia. Katika Mathayo 7 mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona mwakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Serikali ya Samia ni watu ambao mnaona makosa ya watu wengine tu, nyie kwenu hamyaoni. Yaani ninavyosema watu wanalia, nyie hamuoni anayelia, hamuoni. Ndio maana watu tunavyolalamika mnatuita tu arijunu fununu, ni tu vikundi vikundi twa watu tunatoa maoni. Kwa hiyo ni watu ambao tunastahili kudharauliwa, kuchukuliwa vyovyote, kukamatwa, kuwekwa ndani. Yani mimi nachosema nafahamu Mungu atakuja kujibu maumivu na mateso yote tunayopitia, lakini pia ufalme wenu hautadumu milele. Hamtakuwa marais milele. Mlio marasio, mlio ma IGP, hamtakuwa kwenye nafasi hizo milele. Na Mungu atakapokuja kujibu, atajibu kwa moto, atajibu kwa moto, atajibu kwa moto. Sasa tumekuwa na serikali ambayo ni serikali ya vijembe, serikali ya vijembe, ya kutupiana vijembe. Watu wanalalamika, mambo yanaharibika, kiongozi haendi kujibu kwa hoja za mambo yanayoharibika, kusema kwamba labda Ngorongoro au Bagamoyo tutafanya jambo moja mbili tatu, anajibu tu arijunu fununu. Kwa hiyo anajibu kwa vijembe. Spika wa bunge anajibu tu kwamba kuna watu wana vimidomo sana. Sasa sijajua kama viongozi wa nchi kwa sababu ni wanawake au walio kwenye mihimili mikubwa ya nchi kama bunge na serikali ni wanawake, kwa hiyo wana mwanya au wana ruhusa ya kuingiza vijembe pia au umbea, vijembe na vikejeli fulani, kwamba ni mtajijua mnaojifanya mnalalamika, sisi huku tunaendelea kuupiga mwingi. Lakini kama hamtataka kuyajua makosa yenu, basi Tanzania tutaendelea kulia. Ila katika kulia kote huko, jambo moja lenye uhakika sana ni kwamba Mungu atasimama kujibu vilio vyetu. Jambo moja lenye uhakika sana, mtatuita alijunu nufununu, yuko Mungu aonaye maumivu tunayopitia. Mtatukejeli kwa lugha zote, yuko Mungu aonaye maumivu tunayopitia. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila bonde litainuliwa, kila kilima na vilima vitashushwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Yaani kila mtu atakayekamatwa, atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.